Bosi unamzidi umri.
Wapi Masoko? Wapi Masoko? Wapi mama nani? Wapi nani?
Luiza. Angelisha na bosi.
Wapi Wili? Wapi Wili?
Wapi Neema sasa?
Wapi Neema mama Godi?
Neema mwenye
Wapi
Wapi Chief Kuka?
Wapi Chief Kuka?
Kwa niaba ya
Wale
Na unipake nitakupiga. Wewe nitakupiga.
Bora mnafuturu.
Nyuma na
Kidogo tu kwa wasikilizaji jamani.
Alafu msafishe sasa.
Bosi wewe.
Nyo nani hapa?
Woyo woyo.
Mpisheni sasa mtu wangu. Pisha hapo hivi. Pisha mtu wangu. Kwenye
Uwe humu.
Haya. Anayenihoji nani?
Kwenye kipindi hapo endelea wewe.
Karibu sana mkurugenzi.
Sema mtu wa Mungu. Mimi humu ni mtu wa Mungu, sio mkurugenzi.
Miaka 16 ndio tuambie miaka yako 10 na ngapi?
Subiri sasa, miaka yangu ni 17.
Amina, amina, amina. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
Okay, karibu sana mtu wa Mungu.
Na
Ongeza miaka miwili mitatu.
kasema miaka 20 alinizaa yeye. Haya, ongea sasa nimalize niondoke, naenda shamba.
Shamba usiku.
Shamba sasa hivi.
Mtoto amezaliwa na kwenda kulima.
Mtu wa Mungu.
Shamba.
Kazi iendelee.
Jamani, taratibu. Mtu wa Mungu, unaongeleaje siku yako ya leo na mapokezi ulioona kwa staff wa hapa?
Yaani nimefurahi sana jinsi walivyo na bashasha. Kumbe anampenda mkurugenzi wao bwana. Oyo oyo. Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu kufikia siku ya leo ni muujiza.
Ndio.
Kabisa.
Mambo mangapi tumeyapitia, lakini Mungu ametuponya na bado tunaendelea kuishi, tunamtumikia. Mimi ninachokifanya sasa hivi hapa kazi tu, sio kazi iendelee. Kazi hapa, kazi tu, ni kazi.
Kazi tu.
Mimi nimezaliwa kwa ajili ya kazi, sijazaliwa kuendeleza kile walichoendeleza wenza. Nafanya kazi. Kwa hivyo ndio jina langu mimi naitwa Kazi, mzee wa kazi. Mzee wa piga na nyie kazi.
Kazi.
Ukifanya kazi utaheshimika. Na utu wako ni kazi unayoifanya. Utaheshimika kwa kile unachokifanya. Huwezi kuheshimika kwa sababu una jina kubwa, una cheo cha mkurugenzi, wakati ulingani na kile unachokifanya na cheo chako hakilingani na jina lako.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo mimi miaka yangu 17 naitendea haki.
Okay.
Naitendea haki.
Amen, amen.
Amina.
Mungu awabariki sana kwa ajili ya
Amen.
Yes.
mambo ya maisha.
Joyce, una kitu cha kuongea?
Kuna kitu nataka niongezee hapo, mtu wa Mungu, mpaka sasa una miaka 17 na ninajua una maono yako.
Ndio.
Sasa mpaka kufikia hiyo miaka 17, maono yako kwa sasa umefanikiwa kwa kiasi gani?
Na malenga nini?
Kwanza mimi nimezaa watoto wengi, wengi.
Amen.
Watoto wengi wa kiroho na kimwili.
Amina.
Watoto wengi. Kwa hivyo ninajivunia kwamba Mungu amenipa fursa, nimeitumia vizuri kuzaa watoto wa kiroho na watoto wengi. Na pia bado ninaendelea kupanua wigo wa shughuli mbalimbali. Na maono makubwa ya biashara kubwa. Achana na uchungaji, achana na kuhubiri redioni. Nina mambo makubwa nafanya. Ninalima, naendeleza biashara kubwa tu na kadhalika. Kwa hiyo
Mtu wa Mungu, kwanza binafsi nakupongeza kama meneja, lakini pia pengine kwa wasikilizaji wanatamani sana kujua kwamba umefanya birthday nyingi sana.
Amina. Ndio.
Leo tunasema ni umri wa miaka 17.
7.
Sasa labda birthday ya leo ina utofauti upi ukilinganisha na hizi zingine?
Ina utofauti kwa sababu sikuwa na staff kama ninyi.
Ndio.
Kipindi kile nilikuwa nasherehekea na watoto wangu na mke wangu nyumbani pale, tunakunywa soda, tunaimba, tunafanyaje. Leo mimi nimesherehekea nikiwa studio. Kwanza ni muujiza kufanya a birthday nikiwa kwenye studio mpya ya Divine Radio, na ninaruka kwenye YouTube, kwenye Facebook, ni muujiza.
Amen.
Na wasikilizaji wananisikiliza, wanafunzi wangu wa Yesu. Najua wengi wanafurahia sasa hivi kusikia baba yao anaongea, kijana wa miaka 17 ambaye hazeeki, anachapa kazi na hata zeeka mpaka na ninyi mngependa nizeeka au?
Kweli. Na hata zeeka mpaka hapana. Sasa uzeeke tupate wapi mwingi?
Kuna swali hapa kwa mtumishi wa Mungu Nyamiti.
Alafu awe na adabu. Mimi ni baba mkwe wake na anatakiwa niulize maswali yasiyo ya kizushi.
Tunakuuliza swali, ulize tunakuuliza.
Basi naenda kwenye
Ukiniuliza maswali ya kizushi nitakutoa nje.
mtu wa Mungu, naenda kwenye swali ambalo linakujenga pia. Nataka tu pia kwamba tufahamu na jamii ambao wanakusikiliza sasa hivi kwamba tujue kwamba wewe umekuwa ni mtu mwenye maono, lakini pia tukiachia hiyo kwamba umekuwa ni mtu ambaye unafanya mambo mengi sana kwa siku. Kwanza tukianza na kitengo cha ukurugenzi, lakini pia ni baba askofu, lakini pia ni mkulima. Una mambo mengi ambayo unayafanya.
Na mfanya biashara pia.
Na mfanya biashara pia. Unaweza vipi kuyasimamia haya na ratiba yako asubuhi, labda pengine tu tupate kwamba asubuhi inapoanza unajipangaje kuhakikisha kwamba yote umeyasimamia kwa uzuri?
Kitabu cha Waefeso, Wafilipi 4:13 anasema na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Mimi sijiwezeshi, siwezi, ila yuko ambaye yuko mbele yangu ananiwezesha. Kwa hivyo mimi siwezi kusema nina nguvu, nina uwezo, nina akili, lakini ninaye Baba asiyeshindwa na anayenifanya kuwa kijana, ananistawisha, ananiuisha asubuhi, mchana na jioni.
Amina.
Mimi sipangi kitu, nilipanga malengo kabla ya mwaka. Kwa hiyo yale malengo yanaenda kwa sababu ninamwamini, ninamtumaini, ninamtegemea katika kila hatua. Maana anayanyosha mapito yangu kila siku asubuhi. Ninaweza kuendesha gari kutoka hapa sasa hivi nikaenda Dar, na kesho yake nikageuza usiku na mchana bila kuchoka. Kwa hivyo mimi namwamini yeye aliyeko ndani yangu, aishie ndani yangu ndiye anayetenda mambo makubwa.
Baba mkwe, nimeuliza
Amina.
Amina.
swali jema.
Swali jema, na ningekutoa nje. Ningekutoa nje. Na sasa labda niombe samani, leo soda zipo.
Okay. Ndio.
Hamna shida, tutakunywa hata siku zinazokuja.
Amina.
Maji ya kufanyaje?
Ya kunywa.
Hamjawahi kuona nguvu zangu, ngumi zangu. Ujaribu umwage maji uone.
Yaani
Ndio utasema huyu ni bondia au?
ukitoka hapa sasa hivi kuna pipa pale tumeshaliandaa.
Kuosha tumwagie.
Okay, msikilizaji wa Divine Radio.
Nenda mkafungue geti kule, mimi niende shambani. Basi tumemaliza wazee.
Amina.
Mungu awabariki sana.